Wow, vizuri sana. Siku ya leo tunaenda kutengeneza sabuni hii hapa ambayo inaonekana, japo hii hapa ishakuwa packed na imewekwa stika na inapendeza, inavutia. Kwa hiyo kama na wewe unatamani kuwa mjasiriamali, basi karibu katika video ya siku ya leo. Hatua ya kwanza tunavaa vifaa kinga, gloves pamoja na maski. Lakini mwanzo wa yote msikilizaji, kuna kitabu hicho hapo nimekuandikia kwa wewe ambao unapenda kufika mahali kwenye ujasiriamali wa kuzalisha sabuni zako katika ubora mzuri, kinaitwa Miliki Kiwanda Chako. Nimekuandikia bidhaa zaidi ya 21. Hatua ya kwanza tutaweka chumvi. Chumvi inayopaswa kutumika hapa ni chumvi ya mawe. Pamoja na kitabu msikilizaji, tuna magrupu WhatsApp ambayo tunafundisha hatua kwa hatua kwa wale ambao wanapenda kufanya vizuri zaidi katika bidhaa zao. Utanitext kupitia hiyo WhatsApp namba, aidha unataka kitabu au unahitaji darasa, tutakuhudumia kwa karibu. Baada ya kuweka chumvi, hiyo ni slice au texapon, unaziunganisha pamoja na unaanza ukorogaji. Na hii hapa ni perfume, tumia lavender, tumia strawberry, tumia lemon, orange, unaweza kutumia pia sweet orange, pia ni perfume nzuri sana. Unaweza kutumia pink passion, yomo na perfume zingine, inategemeana aina ya wateja, lakini pia inategemea na wewe mwenyewe unataka utoe bidhaa ambayo ina manukato ya aina gani. Lakini usisahau pia msikilizaji, mtazamaji ambaye unanifuatilia siku zote, kama unaona kwamba chaneli hii ni ya muhimu, unaweza ukasubscribe ili kwamba usipitwe na kila video ambayo tunakuwa tukiweka katika YouTube chaneli yetu kila siku. Kwa hiyo hapo tunakoroga vitu vitatu. Tunakoroga siles, tunakoroga chumvi, tumeweka pia perfume. Nimesema msikilizaji, ukitaka kupata matokeo mazuri katika sabuni yako siku zote zingatia sana ratio za vipimo, ndio unapata matokeo sahihi ya bidhaa yako. Lakini pia uzito ni jambo la msingi sana. Mteja yeyote ambaye ananunua sabuni yako lazima aangalie uzito pamoja na manukato. Atatikisa sabuni yako na kisha atafungua, atanusa yale manukato. Baada ya hapo tutachukua chombo kingine pembeni, tutaweka maji lita kadhaa. Baada ya kuweka maji lita kadhaa, tuta add soda ash light. Baada ya soda ash light, basi tutaweka na sulfonic acid. Kumbuka kwamba kwa nini tunaweka hivi hapa. Formula hii ni nzuri. Ukitumia formula hii basi utaepukana na yale matokeo ya kutoka sabuni yako baada ya muda inajigawanya au inajikata. Kwa hiyo tumia formula hii, ninakusihi. Kwa wewe ambao unataka kufika mbali zaidi, mwalimu mimi nataka kujifunza, mwalimu mimi nahitaji nakala ya kitabu, basi itakuwa vizuri zaidi ukanitext kupitia WhatsApp. Hata usipopiga hizi namba muda wote ziko online WhatsApp, nitakuhudumia kwa wepesi zaidi. Na kwa hiyo yamkini ambayo unatengeneza sabuni na unapata changamoto mbalimbali, sabuni inatoka labda inakatika, ni nyepesi, unaweza ukanitext WhatsApp na nikaweza kukusaidia kwa urahisi zaidi kuliko ukipiga simu. Msikilizaji, karibu sana. Tunaendelea na utengenezaji wetu wa sabuni multipurpose siku ya leo. Tunatamani kwamba angalau kila mjasiriamali ambaye anatufuatilia awe na bidhaa zake ambazo ni manufaa ya hizi programu ambazo tunafanya. Baada ya hapo tunachukua ile sulfonic acid pamoja na soda ash, tunaunganisha kwenye ule mkorogo mkubwa ambao ndani yake ulikuwa na chumvi pamoja na siles. Baada ya hapo tuendelea na ukorogaji, na kumbuka kwamba nimekuambia ukorogaji ni kuelekea upande mmoja. Kwa hiyo kama umeanza kulia kwenda kushoto, basi iwe kulia kwenda kushoto mwanzo mpaka mwisho. Kama ni kushoto kwenda kulia, basi iwe hivyo mwanzo mpaka mwisho wa zoezi la ukorogaji. Baada ya hapo tutachukua maji mengine. Hatua hii sasa tunaweka alkatu. Na kumbuka kwamba tunaweza tukatumia alkatu na tukachanganya na CMC, au tunaweza tukatumia CMC peke yake tukaacha alkatu, au tunaweza tukatumia alkatu peke yake. Sasa hapa leo tumechanganya CMC pamoja na alkatu ili tupate matokeo ambayo ni bora zaidi. Lakini ukitaka kufanikiwa katika hii formula lazima uzingatie vipimo vyake, kwamba nina balance vipi alkatu na CMC naweka kiasi gani. Kumbuka kwamba kwa watu wengine huwa wakitaka kuadi alkatu au CMC kwenye sabuni yao ya maji ili kupata impact nzuri, wanaamua kupasha maji alafu wanaikorogea ile alkatu au CMC kwenye maji ya moto. Kwa hiyo hizo zote ni formula msikilizaji, itategemeana na wewe unaamua kuchukua formula gani kwa ajili ya kupata matokeo mazuri zaidi. Na kumbuka siku zote soko la sabuni ni kubwa sana. Sabuni, kuna program ambayo ilikuwa nafundisha pia ya marketing. Kuna baadhi ya watu wanatengeneza sabuni afu wanakaa nazo ndani. Ukitengeneza bidhaa usikae nayo. Kama utakaa nayo basi iwe ni rasmi kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Lakini kama unatamani kufika mbali, hii hapa ni citric tunaweka kwa ajili ya kutunza bidhaa yetu iweze kuishi muda mrefu pasipo kuharibika mapema.
Kama una ndoto ya kufika mbali, ukitengeneza bidhaa anza ku advertise, na nitakuwa nafundisha marketing. Kwa hiyo kwa wale ambao mnanifuatilia, karibuni sana. Kwa wenye changamoto, namba zangu za simu hizo hapo.